Bwana, karibu sana kwenye tamthilia ya Mtaa wa Kazamoyo kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023, na tuanzie moja kwa moja pale ambapo tunaona Mandonga ameenda kukutana na Madam Mafufu na of course wanapiga story, wako mgawani wanapiga msosi. So wakati wanapiga story pale, kumbe Madam Mafufu alikuwa tayari ashaongea na wale watu wake wale majambazi. So anakuja Bonge kwa wizi, kwa kificho, na anaiba simu pamoja na wallet ya Mandonga Mtukazi bila Mandonga kujua. So baadaye Madam Mafufu anazuga kuondoka, na baada ya kuondoka Mandonga anakuja kudaiwa hela ya msosi na anakuta hana pesa yoyote mfukoni. Anapojaribu kumuelewesha yule mama wa mgahawa, mama wa mgahawa hamuelewi kabisa na anamwambia kama vipi uje uoshe vyombo. Lakini Mandonga anaukwepa huo mtihani kwa kusema kwamba yeye ni mtu maarufu na anatumia ubabe wake na mwili wake kuondoka pale kwenye ule mgahawa. So mara baada ya kuondoka pale, Mandonga anakatiza mtaani, anakutana na vibaka akiwemo yule dogo ambaye alichukua wallet pamoja na simu yake. So alipoona wallet na simu yake akawa moja kwa moja anataka kuvichukua, lakini wakamwambia tulia wewe. Na hao vibaka wengine walikuwa wamebeba miti, wengine mapanga, na wakamwambia, of course alikuwepo Jamal. Jamal akamwambia soma pale juu. Akasoma, ilikuwa ni kibao cha mtaa wa Kazamoyo. Akaambiwa huu ndo mtaa wa Kazamoyo, kwa hiyo hii ni advertise, unatakiwa uweze kuchukua 50 zako, angalia maisha yako, usituangalie sisi. So wakamrudishia wallet pamoja na simu Mandonga, lakini wallet ilikuwa ishachukuliwa pesa zote. Mandonga akaomba apate japo hata nauli, lakini wakamwambia chimba sepa. So akaondoka. Anyway, Joy amekuja mtaani, mtaa wa Kazamoyo, ameshuka kwenye bodaboda, lakini kuna boda nyingine inaonekana inamfuatilia kwa nyuma. So Joy baada ya kushuka amelipa hela ya boda na kuna nyumba akaingia, na yule boda alipomuona Joy ameingia kwenye ile nyumba, naye akachimba yule boda mwingine aliyekuwa anamfuatilia. Hatujui ni boda gani, ni nani ambaye ametumwa na nani kumfuatilia Joy, tutakuja kujua baadaye baadaye. So mwisho wa siku tuhamie upande mwingine ambapo Jamal na Bonge wamemfuata jamaa nyumbani. Of course ni yule jamaa ambaye alipigiwa simu na Madam Fufu, na wamekuja kumchimba biti, kumtia mikwara, na wakamwambia kwamba shukuru amekupigia simu madam, manake kama angekuja mwenyewe sijui kama ungesimama. So wanamuonya kwenye yale mambo ambayo alikuwa ameyafanya. Of course tunajua kwenye episode ya jana nini ambacho kilikuwa kimetokea. Anyway, turudi nyumbani kwa mama Kasim. Mama Kasim bwana anasema yeye anamchukia sana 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 Chamno na hataki Chamno aje nyumbani kwao, na anasema Kasim hatoweza kabisa kumuoa Chamno, kitu ambacho pia hata mtoto wake anaunga mkono, na yeye anasema anamchukia sana pia mama Chamno, na wanasema inawezekana hata yule mama pia ni mchawi. So wanaendelea kupiga story hivyo za kuhusiana na mtoto wao Kasim na Chamno, lakini tukiachana na upande huo tuhamie upande mwingine, upande wa nyumbani sasa kwa kina Joy, kwa Mr. Jacob. Jacob kachachamaa nyumbani, anamuuliza mkewe mama Joy kwamba Joy yuko wapi, na anasema kwamba wewe mke wangu unajua Joy alipo. Wakati anaongea hayo, rafiki yake Joy alikuwepo hapo sebleni pia. So mzee anawabana na kachachamaa kweli kweli, niambie Joy yuko wapi? Lakini mama anasema mimi sielewi. Mwisho wa siku mzee anasema mimi najua Joy alipo, kwa hiyo sasa hivi tuondoke twende kwa Joy. Sasa wakati wametoka, kumbe yule rafiki yake anajua kwamba Joy yuko wapi. Ikabidi aanze kuhangaika kumtafuta Joy, kumpigia simu, lakini simu ikawa haipokelewi. Anyway, sawa, twende kwa Madam Fufu. Twende kwa Madam Fufu bwana. Madam Fufu kamfuata yule boyfriend wake na anamshukuru kwa kumlinda, anasema ninakushukuru sana na nakupenda na nini, anamshukuru kwa yale yote aliyokuwa ametokea, lakini jamaa yake pia anamwambia wala usijali, huna haja ya kushukuru na nitakufa kwa sababu ya kukulinda. Lakini Madam Fufu anasema kufa tena? Lakini anyway, sawa. Sasa Mr. Jacob mara baada ya kumchukua mke wake walienda moja kwa moja kwenye mtaa wa Kazamoyo. Of course wameenda kwenye nyumba ambayo Joy ameenda. Guess what? Joy alienda kwa jamaa yake Jamal. So wakafika mpaka nje ya nyumba ya kwa Jamal, Jacob akiwa na mke wake, na Jacob wakaanza kuita kwa sauti, toka huko ndani, najua uko kwenye hii nyumba. Yaani toka haraka sana kabla sijachoma nyumba kibeliti, sijachoma moto nyumba hii. Nishafanya matukio mengi, siwezi kushindwa kuchoma moto hii nyumba. Toka haraka. Sasa Joy mara baada ya kujua mzee amefika, naye akachanganyikiwa kweli kweli, lakini jamaa yake ambaye ni Jamal akasema wewe tulia.
Wewe tulia, hii issue naisimamia wewe, wala hata usijali. So mwisho wa siku mlango ukafunguliwa, akatangulia Jamal mbele na Joy yuko nyuma. Mwisho wa siku mzee kaanza kumtolea maneno makali Jamal, akichangiana pia na mke wake, na mke wake akamchukua Joy, akawa anamuuliza vipi, hajakufanya chochote kibaya na nini hivyo. Lakini wakati mzee anamtolea maneno Jamal, Jamal amekaa kimya, haongei chochote. Kumbe kuna tukio linaendelea huku nyuma kwenye gari ya mzee. So mwisho wa siku mzee anarudi ili aingie kwenye gari, anakuta gari yake imechomolewa tairi. Kama kawaida yao wazee wa mtaa wa Kazamoyo, gari imechomolewa tairi, na mzee anamwambia, kwa hiyo umeona unifanyie ili jambo, umeona uweze kuchomoa tairi gari yangu ili mimi nisiondoke. Jamal anamwambia wanaume huwa hatuongei sana. Mzee anasema umeamua kunitukana sasa, kwa hiyo mimi ni mwanamke au? Lakini Jamal anasema mzee tulia, wanaume huwa hatuongei sana, na subiri dakika 15 na kuletea tairi lako. Sasa unahisi kweli tairi litakuja? Litakuja tairi au itakuja ile gang? Tusubiri kuona mwendelezo wa tamthilia ipendwa kabisa, tamthilia ya Mtaa wa Kazamoyo siku ya kesho Jumapili, nini ambacho kitaweza kuendelea. Lakini pia Mandonga amerudi kuripoti kwa bosi wake kuhusiana na kufanyiwa hilo tukio, na anamtajia nimefanyiwa tukio kwenye mtaa unaitwa Kazamoyo. Bosi wake naye anashtuka, Kazamoyo? Kwa hiyo tutakuja kujua kesho mwendelezo nini ambacho kimejiri, lakini kwa leo matukio kadhaa ya muhimu yaliyojiri ni hayo, na mimi naitwa Joseph, unaweza kuniita KJo. Hii ni Tanganyika Online TV. Hakikisha umesubscribe, hakikisha uko nasi muda wote kuweza kupata miendelezo ya tamthilia, lakini tuko tayari wakati wote masaa 24 kwa siku 7 za wiki kukupa habari na taarifa za ndani na nje ya Tanzania. Nikutakia wakati mwema, endelea kuwa nasi.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.